Seme za Kizanzibari tu, za Kitanzania. Hivyo mtu huzaliwa huru eh? Kwamba wewe, na hii itakuja kutukosti hawa jamaa kuonesha kama wametubabaisha. Tukikubali kwamba binadamu huzaliwa huwa huru, huyo ni mnyama. Ng'ombe tu akizaliwa kwa mama yake anakwenda mbio, lakini sie huwa tunaongozwa na wazee wetu. Hapa hatuko magharibi, hata huyo mtoto wa kimagharibi akizaliwa anakuwa handled na wazee wake. Sasa nataka niseme kwa sababu hapa hatupo wasomi wa, labda inawezekana wakaa na wale wengine wenzetu, basi tuwape angalau ule upeo mdogo, waone kwamba hata kileimani unajua kwamba hapa unaposema binadamu kuwa huru kwa fasiri ya kawaida, maana yake huyu akizaliwa na mtoto atakuja kukwambia baba, mimi nimezaliwa niko huru bwana. Sasa kashakuwa mkubwa atakwambia si uko huru maradufu. Hakuna tena kullukum rai wa kullukum masula raiati. Na hili mlijue kabisa kwamba tunapoicheza na rasimu hii, tukiyabeza haya, basi siku ya siku yatatuhukumu na watoto wetu. Lazima tuvipinge vitu kama hivi. Sasa hilo nilikuwa nataka nilitolee hoja kwamba kwa hiyo kila mtu anayo haki ya kuheshimiwa, kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Sawa, hilo tunakubaliana nalo. 50 sasa. 50 inasemaje? Kila raia, inasema haki na wajibu muhimu. Kila raia wa Jamhuri ya Muungano anayo haki ya kufaidika na haki za msingi. Naomba asome nisikilize vizuri. Haki za msingi za binadamu na matokeo ya kila mtu kutekeleza wajibu wake kwa jamii kama ilivyofafanuliwa katika katiba hii, kwa maana kwa sasa hivi tunaita rasimu. Sasa kila raia wa Jamhuri ya Muungano anayo haki ya kupata hifadhi sawa chini ya sheria za Jamhuri ya Muungano, japo kule wameshasema shirikisho, huku anatuambia Jamhuri ya Muungano. Tuende sasa, kuna sehemu muone kama hawa jamaa mimi nasema kwamba Mheshimiwa Warioba, namtaja yeye kwa sababu yeye ndo mwenyekiti wa tume, tunamheshimu sana, lakini hakututendea haki Wazanzibari na Watanzania kwa rasimu hii. Narudia tena, Mheshimiwa Warioba hakututendea haki. Kwa nini? Msikilizeni vizuri. Kifungu cha 3 ibara ya 50. Mtu yeyote katika Jamhuri ya Muungano hatakuwa na haki, hadhi au cheo maalum kwa misingi ya nasaba, jadi au urithi wake. Jamani, hii ina wigo mpana sana katika kuiangalia. Kwanza unanifanya mie leo, si mmeniona nimevaa kanzu? Kwa tafsiri hii mimi nsiitwe shekhe wala ustazi nsiitwe. Anataka kuifanya serikali kwamba na wenzetu wapo nao, mapadri nao hawatotambulikana, ndo kwa lugha hii. Maana unaposema usijinasi, lakini si tunalinda mila na silka zetu. Leo tunataka kukubali kwamba Mheshimiwa Warioba anataka kukubali kwamba machifu hawapo tena huko bara. Tumuulize yeye, wale machifu sasa tena hawana maana juzi ninavyokuambieni, miaka karibuni tu tunasikia Mheshimiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Kikwete, tunamsikia, samahanini, hili ndio neno linalotamkwa, kaenda kule Usukumani, wanamsimika kuwa chifu wa Usukuma. Sasa hebu tutizame, tunataka yale tuyaondoe. Cha nne, lakini mwenzangu alisema hapa kwamba hata wewe usiitwe sharifu. Kama tunakubaliana na hayo sawa. Na huku tunasema tunalinda jadi, sijui tunalinda utamaduni wetu. Utamaduni uko wapi bila kuyatambua mambo yako? Chengine hapo sheria nafikiri inakunuta zaidi. Sasa huku ya nne inasemaje? Ibara 50 ni marufuku kwa sheria yoyote. Unaona jamaa anasukuma msumari zaidi, kwa sheria yoyote kutoa haki. Hivi Mheshimiwa Warioba anataka nini kwa Tanzania? Hivi anatutaka nini Wazanzibari? Yaani mpaka sheria, kusitokee visheria vidogo vidogo kutoa haki, maana yake kabloki kabisa kwamba kusitokee kutoa hadhi au cheo maalum kwa mtu yeyote wa Jamhuri ya Muungano, kimsingi kwa nasaba, jadi au urithi.
Sasa kama mpo mashehe hapa, maake msidhani wala msifikirie kwa rasimu hii kuna siku mtakuwa mtu anaitwa kadhi. Msidhani bwana, sahauni hilo jambo. Sasa kwa munasaba huo, huu mfumo hautufai na wala sitafuni maneno katika hilo. Mfumo huu wa serikali tatu wa namna hii unaotuumiza kabisa Wazanzibari, huu sie hatuutaki. Na kama kweli mimi nimechokoza, basi mtakuja kusema hilo, lakini ningepata fahari sana ningesikia kama kuna makofi mengi angepigwa kwa hivyo nilivyosema. Sasa angalieni ibara 50 mabano 5 inasema ili watu wote wafaidi haki na uhuru uliotajwa katika katiba hii. Inabidi wameuconfine uhuru, si uhuru wote wala sio haki yote uliotajwa katika ibara hii. Kila mtu anao wajibu wa kutenda na kuendesha shughuli zake kwa namna ambayo hataingia haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma. Hivi Mheshimiwa Mwenyekiti wa Warioba hajatuingilia katika uhuru wetu wa kuitwa sie machifu au mashehe? Hatumwelewi. Sasa kwa udhaifu huu unaonekana dhahiri hii rasimu asilazimishe, hii analazimisha. Kingine ambacho tumekiobserve kwa haraka haraka katika kuchokoza ni kwamba mwenzangu alisema humu kaeleza zaidi kwenye, kaogelea zaidi kwenye mambo yale ya kimataifa, lakini humu kwenye mgawanyo wa kitaifa hakusema kitu, na anajua wazi hakusema hapo Warioba sio kama kakosea, kafanya hivyo purposely, kafanya purposely akijua kwamba hapa Wazanzibari wanakwenda zao. Kwa nini tulikubali hii? Sasa hilo nilikuwa naomba sana tulisemee. Pengine kitu. Sasa wakati ninakwenda ninakumbana navyo vingine, labda tuanze sasa na kile kikabrasha ambacho mwenzangu alikisoma hapa. Kuna ibara ya 112, tuanze, alikuwa na maana gani? Kwa kweli tulijipanga kwa maana ya kwamba, lakini tumebadilisha staili hapa. Tulikuwa tunataka tupange kimatayo. Namwambia soma Mathayo, soma ibara. Watanzania na Wazanzibari muone tunachokisema. Lakini hii mtaiona kwenye television tutakapofanya. Bunge, ibara ya 112, bunge halitaweza kufanya mabadiliko katiba kwa lengo la ibara A nini mabano A, kuongeza au kupunguza jambo lolote la muungano na uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka kwanza mabadiliko hayo yaungwe mkono na wananchi wa washirika wa muungano kwa kura za maoni itakayoendeshwa na kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, japo kule mwanzo waliita shirikishi, kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na Bunge. Sasa jamani, hebu tujiulizeni. Sisi hatukatai kwamba maoni yasende kwa wananchi, lakini kwa mfumo wao wao waliofanya, kwa mambo yale ambayo hayakutakiwa kukaa humu, maana kila leo tunatakiwa tuifanyie amendment hii katiba. That's why tukasema yako mambo ambayo hayakutakiwa kukaa humu, kwa sababu utawafanya kila leo watu wakae kupiga kura ya maoni kwa jambo dogo ambalo lilitakiwa litungiwe sheria tu. Sasa hicho ndo tunachokisema hapa. Lakini tuje kwenye ibara ya 66, 66 mabano 2 13, 16, si ndio? 66 mabano 2, okay. 66 mabano 2.
Inasemaje? 2 na 3. Kwa madhumuni ya masharti ya ibara ndogo ya kwanza. Ibara ndogo ya kwanza pengine mtakuwa wengine hamjaielewa huko kwa sababu hamna rasimu. Ya kwanza inasema bila ya kuathiri wajibu wa kila raia kwa mujibu wa katiba hii, viongozi wakuu wenye mamlaka ya utendaji katika Jamhuri ya Muungano waliotajwa katika ibara ndogo ya 3 watawajibika kila mmoja wao katika kutekeleza madaraka waliopewa kwa mujibu wa katiba hii. Ya nini hiyo? Katika kuhakikisha kuwa kuulinda, kuimarisha na kudumisha muungano. Sasa hebu nataka niseme hivyo, ni wao tu ambao wana wajibu wa kulinda. Sijui kama inakwenda sawa na ile ya kushirikishwa kwa wananchi. Nafikiri mnaona hizo contradiction ambazo zinaonekana. Sasa hilo nilikuwa nataka niliseme hapa, lakini kitu chengine ambacho naweza kukisema hapa, ukifanya observation, ukienda kukaa vizuri, na pengine wengine tayari mmeshasoma ibara ya 139, 139 akidi, ibara ya 139 akidi nayo inasema akidi ya kila kikao. Akidi maana yake ni quorum, tunasema quorum. Akidi ya kila kikao cha bunge ni nusu ya wabunge wote, isipokuwa kama imeelezwa vinginevyo katika katiba hii. Sijui tumeelewana. Sasa nafikiri hapa mwanasheria napo alituchambulia vizuri. Kwa hiyo kila suala litakalowasilishwa kwa ajili ya kupata uamuzi wa bunge litaamuliwa kwa kufuata wingi wa kura za wabunge waliohudhuria na kupiga kura. Jamani, hebu tuambizeni hapa, tuambizaneni hapa, sikutengeneza mazingira ya kwamba nyie wenyewe mtakuwa mashahidi ndani ya bunge lile. Hatutaki tupendelee. Wazanzibari tuna wazee wetu wanakwenda kwenye bunge, tuna wabunge wetu tumewapeleka mle, na wenzetu wana wabunge wao. Kwa mfumo huu mnahisi hakuna maamuzi ambayo yanaweza akapita na yakaumiza aweza upande mmoja wa jamhuri? Ndio maana pale nikasema Warioba mheshimiwa sana kapoteza mwelekeo kwenye hili, kapoteza mwelekeo kwenye hili. Naendelea kusema kapoteza na in fact ukiangalia kama alivyosema mwenyewe ka compromise, jambo ambalo sisi hatukubaliani nalo, na nasikia na kwa sababu hii ase na hili tayari limeshatoka, na kama itakuwa hivyo, nafikiri mmo wajumbe wa Baraza la Katiba, sijaribu kuwa convince, lakini nalo mlitizame. Hawa wajumbe tumekuwa tukiwasikia mara nyingi wanajaribu kutuconvince tuaccept haya mazingira ambayo wao wametuwekea, lakini nasema tena, mimi kama mimi, na nafikiri wasomi mtatukubaliana na sisi kwamba haya yaliokuwemo humu hatustahili sie kuwasikiliza wao, kwa sababu huu mfumo aliotuwekea hatulindi muungano wala hatudumishi upendo katika nchi yetu, ni kubomoa huo muungano wenyewe wanaotaka wao. Kwa nini nasema hivyo? Kuna possibility, kuna wenzetu tayari wameshaendewa kuambiwa hili, ndio maana nasema wanataka kutuconfine. Wale wajumbe wa mabaraza ya katiba wanataka kutumia technique ya kuwa confine, kuwaweka kwenye specific area, na hili nalisema kwa sababu ninalifahamu hilo. Wanataka kuchagua kwa grupu, kwa visingizio kwamba watu wanataka ku control muda, lakini kwa Zanzibar, mabaraza ya katiba Zanzibar, hili linaweza likawa ni preference kwa upande mwingine wa jamhuri. Kwa Zanzibar watu majumbe ya baraza ya katiba ni watu kidogo, wanasema kwamba wanawagawa watu. Kwa mfano, natoa mfano, mimi mwenyekiti mgeni rasmi, wanataka kutuconfine, nyie mtazungumzia haki ya kina mama tu kwenye rasimu hii, halafu Binajma na mwenzake na mwingine, nyie mzungumzie uchumi tu.
Maana yake ni kutulazimisha kwamba tukubaliane na mfumo wao, kwa sababu itafika wakati wa mjadala hatutopata muda wa kusema huu mfumo haufai. Kwa hiyo wanachotaka wao wa compile maoni ya ndani, wanataka kucompile maoni ya ndani. Lakini jengine, kwa maoni yangu mimi ninayoyaona, kwamba kwa mfumo huo kama watautumia, watakuwa hawatendei haki wale wajumbe waliochaguliwa na wananchi wende wakawakilishe maoni yao, kwa sababu utakapomconfine mtu ukamwambia we nenda kwenye area hii, kuna mambo mawili hiyo area, na hasa kwa sababu anapanga wao, kuna uwezekano wa hiyo area mtu hana interest nayo kuchangia, lakini tujalie anawezekana hana idea nayo. Tujalie mtu wa kama mimi, mtu wa ICT, pengine nitakuwa mtundu tu, nimehangaika mwenyewe kujua mambo ya uchumi. Sasa unaponiweka ukaniweka kwenye mambo ya uchumi, maana yake unajua wazi kwamba hapa nataka kuifanya Zanzibar leo, maana yake pale pasipostahili mtu wanataka kumisalocate maana yake. Sasa naomba mulielewe hilo, na kama wajumbe wa baraza mpo hapo, hili halitotupelekea hii, kwa mujibu hata sheria yetu haitufungi. Tumesoma sheria ya mabadiliko ya katiba, hakuna sehemu ambayo inatubana sisi katika kuijadili rasimu nzima. Watu wachie hawa watakao kwenda wajadili kwa upana. Kama siku moja haitoshi, siku tatu zao, watu waongeze muda. Wao wameshatumia resources nyingi za taifa hili. Sasa wasihesitate kuwapa muda wajumbe wa Baraza la Katiba katika kupitisha haya mambo. Hichi ni kitu kizito kwenye nchi yetu, na uko useme japo kwamba huo hauna usahihi na si lazima kufanya hivyo, kwamba amendment ya katiba baada ya miaka 50 tunaweza tukafanya hivyo, lakini situlazimishe kufanya hivyo kwa muda mfupi, kama kweli anachokisema kutoka kwenye nafsi yake ya kudumisha huo muungano. Sasa nahisi kama yeye hataki kudumisha, yeye hataki kusambaratisha, na hasa kwa mfumo huu. Mfumo huu aliouweka, maana yake anaonesha huu muungano kausema huku mdomoni, lakini kwa lugha yetu nenda kafie mbali, ndio mfumo huu. Sasa basi aseme kwamba hapa Wazanzibari sisi tumeona hakuna muungano. Unaona kichefuchefu gani kama umehisi unataka kutuletea haya? Kama umehisi kwamba bana we muungano basi, lakini una hofu kwa sababu tayari hadidu rejea inakusuta wewe, inakutaka uulinde, uhifadhi huo muungano wenyewe na uhudumishe. Sasa humu unaweza ukaulinda temperature yako, kulinda kwenye mashaka, maana ushatengeneza vikosi vya nchi washirika, lakini ushatengeneza kikosi cha jamhuri, sijui utaulindaje. Kweli nchi hailindwi kwa mtutu wa bunduki tu, lakini kihekima pia basi hapa hujalinda. Sasa lakini kingine ambacho tumekiona katika uchumi huko kidogo tu, nakwambieni kitu kimoja jamaa, lazima tuseme ukweli. Sisi tumepita kidogo kwenye mambo haya. Serikali ibara ya 218 nasema serikali ya washirika zitakuwa na benki zitakazokuwa na jukumu la kutunza akaunti ya fedha za serikali husika, kusimamia sera za kifedha na benki za biashara katika mamlaka zao. Sasa mimi jamani, nataka niwaulize swala la benki kwenye muungano, kwenye hayo mambo yao, swala la benki ni la kimuungano. Hapa anatuambia benki zitafanya nini? Zitatengeneza sera. Maana yake washirika, kila mtu anatengeneza sera yake. Sasa hebu tuambie, we unataka tufanye wenyewe au unataka tufanye kama muungano? Tuambie, usitubabaishe. Lakini jamaa alipoonesha kama Zanzibar anataka kuimaliza, katuwekea kwenye, ukifungua huku mwisho huku kwenye haya mambo saba, mie mwenyewe huita mambo saba mengine yenye kuangamiza: ushuru wa bidhaa na mapato yasiyo ya kodi yatokanayo na mambo ya muungano. Jamaa hapa ndo anataka kuonesha mapenzi na sisi kwenye hili. Kama Warioba anatupenda kweli, asingeondoa zile kodi kubwa Corporate tax asingeziondoa hapa. Ni zipi? Angalieni jamaa anavyotaka kutumaliza kiuchumi. Si anajua na makaa ya mawe sasa hivi na gesi? Haya, iangalieni nyinyi alafu mniambie huyu mtu kweli anataka muungano huyu? Niambieni nyinyi. Kwa taarifa yenu, kwa staili hii, maana yake yale makampuni makubwa kwetu sisi hapa tuna mashirika yale, kwa mfano Bima Zanzibar, kwa mfano PBZ ambazo sasa hivi zinachukua kuna Zantel. Nyie mtakuwa mashahidi, hiyo Zantel tu, si ndio tumo ndani ya Jamhuri ya Muungano? Tulivyopata msekeseke wakati ya kuyasaini hapa. Sasa nataka nikupeni challenge moja. PBZ sasa hivi kwa takwimu ya haraka haraka, kama sikosei, nakumbuka niliiweka hapa percent. Nani hawa bima? Bima bara kwa mwaka wanachukua bilioni 8. Nani Zanzibar Insurance Corporation bilioni 8.4. Na kwa kawaida ya sheria ya mambo haya, registration ilikofanyika, maana yake yale mapato yanarudi pale. Sisi tumeelewana? Maana na wale watu ambao sio wa finance, mimi mtu wa ICT, lakini nataka kidogo nikufundisheni kidogo muone kwamba haya mashirika ndo corporate tax zenyewe. Sisi kwa kuwa hatuna mashirika mengi na wateja wetu kwa Zanzibar sio wengi, kwa sababu idadi yetu, population yetu ni ndogo. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa kwamba tuna benefit zaidi kupitia kule kwa wenzetu, na tuna benefit hili, sikusudii kusema faida hii, nakusudia kusema kuliondoa hili kwa upande mwingine wa shilingi, Vodacom itaangalia wapi kuna wateja wengi. Obviously kwa ushindani wa kibiashara haya makampuni hayatokuja Zanzibar, yatatafuta kwenye wateja wengi, kila mtu akiwa na sera yake, na akijua wazi kwamba kampuni ile yale mapato na makusanyo yatakwenda kwenye ilikosajiliwa. Sasa yani baada, kama anatupenda kweli angetuambia kwa kuwa Vodacom, Zantel na ni Tigo na makampuni mengine ambayo registration yake yako kule, kwa kuwa anatumia infrastructure za Zanzibar katika kuzitumia, basi zile branch za Zanzibar mapato yabaki Zanzibar. Kwa nini kama anatupenda asiseme hivyo? Badala yake yanafanya yale anayachukua yanarudi. Sasa anajua wazi kama sasa hivi tuseme tunapata 30, maana yake itakuwa nil, hakuna kitu. Na anajua sisi Zanzibar tunapatia sana hapa, katoa eti katuwekea zile bidhaa za ndogo ndogo zile za wamachinga wanaouza dawa za panya zile, sie ndo tutoe ushuru na nini zile. Sasa kama kweli anataka kudumisha muungano, kama kweli, na ndio maana huu mfumo tukasema huu mfumo hautufai, lazima tutafute mfumo ambao nimesema mwanzo pale, nimetumia kauli kwamba win-win situation na sio iwe win-lose situation. Tuhakikishe kwamba tunadumisha muungano ambao utanufaisha pande zote mbili za muungano. Na sitaki kukwambieni bwana, hakuna mtu ambaye anakataa. Kero zipo zinatukera, na Wazanzibari tuna hilo, hatuna sababu ya kuwa tusiliseme. Kama mzigo umenielemea, ninasema kwamba kero zipo, Wazanzibari kero hizi zipo, lakini watu wengine wanasema basi tena ndo kila mke akikukera wewe ndo talaka tu, si angalau mnakaa kwa wazee mnasuluhishwa. Wapo wanaosema hivyo, lakini hata aya zinatuambia watasimu bihablillahi jamia wala tafaraku. Sitaki niende sana huko. Nachotaka nikiseme ni kwamba hakutuonesha hivyo humu, hakutuonesha hivyo humu, kaonesha kwamba anataka kuonekana yeye ni mtu ambaye anataka kufanya fairness. Lakini hili si suala la kuwafaidisha wanasiasa Wazanzibari. Nataka nikwambieni hili, wanasiasa tukifanya maskhara, tukiwasikiliza wao, basi wanaweza wakafika pahali sisi maisha yetu tukafika pahali maisha yetu yasiwe na mustakabali mzuri na watoto wetu. Kwa hiyo tuhakikishe rasimu hii tunaichangia, tunaona yale ambayo ya msingi. Nasema na mimi na generalize kwa sababu hivi vifungu ni vingi. Tusifike pahali yule anayetuambia kwamba hili liwe hivi, hili liwe hivi, ya kuitetea, tuone tunaiweka katiba ambayo ina maslahi ya, lakini sio tu reference. Yes. Jamani, kuna jengine, mtizameni kama Mheshimiwa Warioba, si tu kama haipendi Zanzibar, hata hiyo Tanzania yenyewe ya Jamhuri ya Muungano, ibara ya Mathayo ngapi ipo uraia, ibara ya 54, ibara ya 54 jamani, angalieni raia huyo. 55, 55 kifungu cha 4, 55 Mathayo kifungu cha 4, 55, 55 sura ya 5, 55 uraia. Sikilizeni jamani, mzee Kaiva katuonesha mwelekeo wa nchi hii. Msikilizeni anavyotuambia yeye na kamati yake katika rasimu hii, raia awe nani na nani anastahili. 55 mabano 4. Tunaanza, ilikuwa tuanze mbali kidogo. Mtoto mwenye umri chini ya miaka 7 akikutwa ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano katika mazingira ambayo wazazi wake hawajulikani, atahesabiwa kuwa ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kuzaliwa. Jamani, si tutaingiza Banyamurenge hapa? Maana Zanzibar tuseme hayo, tutaingiza wakimbizi wanga. Maana mtu atakuwa papa, si anajua watu, wapo watu wanaenda kutupa watoto tu. Tutakuwa mipakani sisi tunatupiwa watoto tu. Sasa sipendi niseme nini, lakini kuna 56, 56 mabano 2. Sikilizeni nyingine. Mtu aliyefunga ndoa na raia wa Jamhuri ya Muungano anaweza kutuma maombi ya kuandikishwa kuwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitaendelea. Kwanza nataka nitoe angalizo ili upate picha. Kwa sasa hivi kina mama walisema kidogo wanaume wanapendelewa kwa mfumo wa katiba ya sasa hivi inavyoenda, kwamba utaratibu mwanamume akija na mwanamke mzungu au mgeni yoyote, mwanamke anapewa permit haraka ya kuweza kuishi hapa kwa sababu kaolewa. Lakini mwanamke yeye akiolewa na mtu kamtoa kutoka Ulaya, dada zetu, japo utamaduni huo hatuna, huwa hatumpi huo. Na kwa nini haipo hiyo? Kwa sababu reference wanaume wanakuwa wana matatizo. Ukisikia magaidi, ukisikia majasusi, mara nyingi tunakuwa sisi wanaume. Kwa hiyo ule uaminifu wa kumpa yeye moja kwa moja inaondoa mashaka. Sasa sikiliza vitu hivi. Anasema ya tatu, mtu aliyefunga ndoa na raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kutuma maombi ya kuandikishwa kuwa raia wa Jamhuri ya Muungano. Ya tatu, endapo ndoa iliyorejewa katika ibara ndogo ya pili, hiyo niliyoisoma mwanzo hapo, itavunjika kama mtu huyo hakuukana uraia wake, ataendelea kuwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, mnapata picha madada hapa? Maana nyie ndo waathirika wakubwa. Maana yake nini? Mtu akiutaka uraia wa Tanzania, kisingizio chake cha kwanza atakuja kunini? Kuoa dada yetu. Tunasababisha, Mheshimiwa Warioba anasababisha tuwe na wajane wengi.
Kwa sababu ili upate uraia wa Tanzania kama ana interest zake, maana yake atakuja, ataoa, akishaoa siku mbili tatu, kwa kuwa katiba akikuacha haimfungi yeye kurejesha uraia, maana yake ataendelea kuwa. Tutaingiza wakimbizi, tutaingiza watu wengi ambao leo Tanzania hii tunailinda kwa nguvu zote, ambayo inaonekana sasa hivi inalegalega mipaka yake. Kweli Warioba anaipenda Tanzania hapa? Ndio maana nikasema, sisemi hii kauli anisame kama itakuwa ngumu, lakini kwetu huku watu tunatumia lugha kwamba saa nyingine unafanya uvivu wa kufikiria, unafanya uvivu wa kufikiria, unakuwa unaweza kufikiria lakini ukawa mvivu wa kufikiria. Hapa kwa kweli haikututendea haki wa Tanzania, na ndio maana nasema katika hili haliko sawa. Sasa anasema huku anasema endapo itarejeshwa sawa, hiyo tumeshaisoma. Sasa weakness iliyokuwepo uraia wa namna hii, mnaweza mkaangalia kama kweli tunaweza hii kweli tuanze kuiamini. Ndio maana nikasema na mwenzangu akasema hizi kweli ni interest zao, maana hakuna Mtanzania hata mmoja anaweza akathubutu kusema kwamba mtoto wa mipakani basi tumfanye huyo kuwa ni Mtanzania. Lakini pia kusababisha dada zetu wawe wajane na mama zetu wengi. Mheshimiwa Warioba akathubutu kusema kwamba mtu asinyang'anywe uraia na mpaka atakapoukana mwenyewe. Anasababisha wageni waingie wengi, na leo tunapiga kelele wageni tunavamia wengi, wanabadilisha mila na silka zetu wa Zanzibar, wanabadilisha mila na silka zetu wa Tanzania. Vipi leo tuambie mtu aje aoe akishaacha, kwa sababu talaka huwezi kumrestrict wewe, huwezi kumwambia kwamba wewe huwezi kumwacha. Kama kungekuwa na kipengele kinachoangalau kinachombana yeye kwamba asimwache huyu mpaka miaka 50, kwa kuwa tunajua miaka 50 sasa mtu kufika inakuwa kidogo mtihani, basi angalau. Lakini leo unatuambia anaweza siku moja tu akaoa, kesho inatufunga hii. Sasa hili tulikuwa tunaonesha zile jinsi ya zile changamoto ambazo mwanasheria yeye alizifafanua kwa kina. Kwa kweli hapa muda huu hautoshi. Nasema kuna siku tutapangua kifungu kwa kifungu, neno kwa neno zaidi kuonesha jinsi gani ya hili jambo lilivyokuwa Wazanzibari halikutukalia vizuri, kuanzia kiuchumi, kisiasa na hata kijamii. Hata kijamii humu mila na silka zetu pia tayari zinapotoshwa. Sisi tumezoea kulelewa na wazee wetu mpaka tunapofikia umri wa kujikimu wenyewe. Sisi tumezoea wazee wetu, pamoja na kuwa tuna maisha yetu, bado tunaendelea kuwasikiliza na kutuongoza katika maadili mema. Leo unaponiambia nimezaliwa kuwa huru, maana yake tayari unaanza kunipa uhuru wa mapema, kama vile ng'ombe au mbuzi anapozaliwa. Maana yake akizaliwa anaweza kwenda mwituni na akikutwa na simba na nani itakuwa basi. Sasa mimi nafikiri kwa kuchokoza, mimi na mwenzangu, kwa kugongomelea msumari, tunataka tuone watu wanachangia na watuambie basi na wao wanakiona nini kwenye rasimu hii ambayo mimi naiona kama vile watu hawakukaa wakaifikiria kwa kina. Lakini na kesha nitamrudishia mwenyekiti, lakini na nimalizie kwa kusema kwamba rasimu hii kwa mujibu, hata mie nilitakiwa niseme lolote lile ningesema, pengine mngetamani na mimi nisikie, basi wewe maoni yako unasemaje? Mimi siwezi kutoa maoni katika hili hapa, lakini ninachoweza kusema katika kuchokoza ni kwamba hii rasimu na sheria ilituambia tu whatever, mfumo wowote utakaoonekana na nyinyi kwamba huu unafaa, ili mradi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanasheria kufanya nini vile? Kufanya nini vile mwanasheria? Tuulinde, kudumisha na tuhifadhi na kuhudumisha muungano.
Kuhifadhi na kudumisha.
Hili kwa sisi tukisema vingine vyovyote mtaanza kutufuli nyinyi huko, kwa sababu rasimu aliyotuletea, kwa sababu sio kama tuseme kuna mengine ambayo yatakuwa sio mazuri. Yamo mengine, yamo mazuri mengine ambayo yalirithi kutoka kwenye katiba ya awali, yapo.
Na ni kweli ni mazuri, kwa sababu kama watu wameweza kuishi mpaka miaka 50, maana yake na watu wameweza kuexist, maana yake yalikuweko mazuri, na nafikiri ndio maana wakayakopi kuyaweka hapa. Lakini kama kuna mazuri mengine zaidi, tuna haki ya kuyachangia hapa. Lakini nikae kwa kusema hapa, nikitizama kwenye mambo saba, jamani, hilo nalichokoza nyendo wasome. Tunaambiwa elimu ya juu kwa tafsiri, nilikuwa nimelisahau hilo, elimu ya juu haipo kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani hilo kwenye muungano limeondoshwa, katika mambo hayo halipo. Swali linakuja, rasimu inakubaliana na haya maneno yaliyowekwa huku? Kwanza alichokifanya Mheshimiwa Warioba, kwa observation zangu, humu kuna mambo saba mwisho, lakini ndani ukiyasoma hapo 14 amewekwa kwenye muungano. Sasa sijui tukamate yepi. Sasa wewe kichwani mwako imma shakira wa imma kafura, hilo moja. Lakini kwa kuonesha ushahidi huo, na yasoma mambo ya muungano mtiririko, halafu nikuoneshe Mheshimiwa Warioba anapojichanganya kwenye hili. Mambo yaliokuwepo kwenye muungano, tumeambiwa katiba, mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, la kwanza, ulinzi, usalama na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uraia na uhamiaji, sarafu na benki kuu, mambo ya nje, usajili wa vyama vya siasa na ushuru wa bidhaa tuliosema. Ni dhahiri hapo hapana suala la Jamhuri ya Muungano. Sasa hebu tumuulize Warioba, anayesema hii haipo kwenye Jamhuri ya Muungano, tuiulize sasa katiba hii rasimu aliyotuletea inasemaje? Matayo ngapi? Elimu ya juu ipi? Hii hapa. Angalia ibara ya 17. Ndio, ibara ya 17. Sikilizeni hapo. D, uanzishaji wa mitaala inayohusu maadili na uraia mashuleni na vyuoni, na uanzishwaji wa mitaala inayohusu katiba mashuleni na vyuoni. Sawa? Nije na vipande hivyo tumie kwamba hii rasimu, jamani, we una elimu yako, sisi Wazanzibari tuna elimu yetu, si ndio? Na huo upande mwingine waliouita wao Tanzania bara, maana humu kuna sehemu imesema Tanzania bara, kuna sehemu inasemwa Tanganyika. Sijui kuna kichefuchefu gani cha kuita hii Tanganyika tu kama alikusudia hilo. Sasa kama ni hivyo, anasema katiba hii, labda niseme hichi, nianze hapa mwanzo, nitakuwa kama sikukuanzieni sana, ndio maana mtapata shida. Bunge litatunga sheria itakayosimamia pamoja na mambo mengine na masuala ya ngazi za orodha ya viongozi wa umma, naipita hiyo, sio intention yangu. Utaratibu utoaji wa mali za viongozi si kazi yangu, sitaki hapo. Utaratibu na kumwajibisha kiongozi. D, uanzishwaji wa mitaala. Kwa hiyo bunge litakuwa na mamlaka ya uanzishwaji wa mitaala inayohusu maadili ya raia ya shuleni na vyuoni, na uanzishwaji wa mitaala inayohusu katiba mashuleni na vyuoni. Sasa hebu tuambieni, hili suala la muungano, suala la kila mtu ajitegemee, tunapata kigugumizi. Kwa nini? Kwenye mambo ya muungano suala hili halipo. Kwa sura hii ya huku nyuma inatuonesha Tanganyika kuwe na elimu yake kuanzia sekondari na elimu ya juu, na Zanzibar kuwe na yake. Jamani, katiba itakuwa ina mandate gani rasimu hii? Hiyo katiba itakayoundwa kuniamrisha mie Zanzibar kuwa mtaala atakaotunga yeye kunilazimisha niusomeshe skuli, wakati kitachonifahamie na elimu yangu na kijua mie. Pengine mie kwangu katiba kusomesha shuleni sio issue, dini na Kiarabu ndo naona muhimu kwangu. Utanilazimishaje mie nisome katiba? Ni kusema anajikanganya. Kama kakusudia na kafika pahali kaona uwezekano wa kuliondoa hili kwenye muungano, kaliona gumu, basi usilazimishe. Kama unahisi linawezekana, wangetuwekea kwamba linawezekana. Huku unatuambia unalifanya wewe, huku unatupa mamlaka tufanye wenyewe. Tujue basi uko wapi? Wasomi mlifahamu hili suala la elimu ya juu kwa mujibu wa gamba la nje linasema si ya muungano, lakini kwa mujibu wa maelezo ya ndani hilo ni suala la muungano. Wallahi, kwa heshima kubwa mwenyekiti, na kushukuru na mgeni rasmi kwa kunipa na mimi nikachokoza kwa upana sana. Tuna mambo mengi Hatuyamalizi. Lengo na madhumuni kuichangia rasimu hii na kuona, na usiwe na kigugumizi cha kusema unaloliona wewe zuri liseme hapa, tuboreshe hii, kila mtu ana haki, wala tusitishwe. Tusitishwe. Mimi siogopi kabisa, chochote naweza kusema ambacho mimi mwenyewe naweza kusema, kwa sababu hii ni haki yangu, na wala mtu asinilazimishe kwenda na interest zake. Nitaangalia nini nifanye ili kuisaidia Zanzibar, kusaidia watu wetu na vizazi vyetu vijavyo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuwashukuru nyote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimwachie mwenyekiti.
Nafikiri kwa makofi hayo inadhihirisha kwamba watu wa mada wamejitahidi kutimiza jukumu lao. Sasa kabla hatujaanza mjadala, ningeomba na mimi kidogo nichangie. Nafikiri mnaniruhusu? Na nilikuwa naomba kutumia kidogo hii mafundi mitambo, naweza kutumia lakini haingii. Basi naendelea. Nilitaka kidogo, watu wanasema mtama mkuukuu dawa. Sasa nilitaka kidogo niwapeni mambo ya historia. Inafanya kazi hiyo? No? Nikimaliza basi nitakupa. Lakini kabla sijakupeni mambo ya historia, nimruhusu mgeni rasmi afanye majumuisho kidogo ya mazungumzo yake, alafu mimi nitaendelea.
Mimi niseme nimepwelewa. Kwa sababu gani? Mimi hii rasimu nimeisoma, nikafika katikati ikanitibua roho, nikaitupa, nikakuja kurudishwa hii kuja huku, mpaka huyu aliyekuja kuniambia, nikasema wewe una nia nipandishe kinua miguu. Unajua kinua miguu wapi? Kule. Kwa sababu vitu vingine huwezi ukaamini mtu na busara zake akavifanya. Kutoka na exposition iliyofanywa na watoa mada, sijui tuseme ni professional misconduct au professional negligence au kitu gani, kwa sababu hivi vitu kifungu cha kwanza unasema kula, kifungu cha pili unasema Ramadhani, haviendi pamoja, kwa sababu na ndio ilivyo humu ndani kuna contradictions nyingi. Lakini kitu ambacho nimekileni ni kwamba Wazanzibari, na mimi nasema ni Mzanzibari, mamangu kwao Bumbwini, tabia zao sinazo, lakini ndio huko alikotokea. Nasema kuna tabia ya undumila kuwili, kwa sababu I can't see my brother Warioba and my other brother former CJ waruhusu vitu kama hivi vipenye miguuni mwao, wasivisimamishe. They are very thorough. Nakumbuka wakati wa hujumu uchumi, mimi niko polisi, tulikaa na ndugu Warioba for 4 hours kutayarisha one simple charge sheet. Kila tukitayarisha anasema sio, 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 mpaka tulipokubaliana si saa 9. One simple charge sheet. Kwa sababu mpaka tunaanza kupeleka watu mahakamani ya hujumu uchumi, kulikuwa hakuna chaji iliyotengenezwa kwa ajili yao. Kwa hiyo sasa tumefikia kesho kutwa kupeleka watu mahakamani, hakuna model charge sheet, na ile kitu ilikuwa na complications zake.
Na my brother former CJ ni basketball mwenzangu, alikuwa kiongozi mwenyekiti wa BATA, alipoondoka yeye nikaingia mie bara. Sasa nasema vitu vingine mimi I can't comprehend kwamba vinaweza vikaachiwa vikapenya hivi, lakini I'm trying to think, or rather I'm suspecting kuna mkono wa Wazanzibari, kuna mkono wa Zanzibari kwa sababu zao wamewaibisha hawa prominent lawyers kuandika hii, au in the alternative, huu ni mpango rasmi wa kufikiwa hayo ambayo hawa Wazanzibari wengine walikuwa nayo kichwani mwao. Kwa sababu sasa hivi mimi sina madaraka, lakini kama hivi ndivyo ilivyo, na sio kwa sababu shekhe hapa amepiga kelele sana. He was reading from this book, from this booklet. Kwa hiyo yamo humu ndani, na si mtovu wa tafsiri humu ndani, hata asiyekwenda shule ya sheria kuinterpret hayo yaliyoandikwa ni kazi rahisi. Kwa hiyo kilichojitokeza ni kwamba hii rasimu ni mbovu, haikutizama Zanzibar. Labda nirudie tu usemi wa ndugu yangu Balozi Ali Karume, anasema hiyo nchi yenyewe, hajasema hayo tu, lakini ni yake hiyo Zanzibar mavi kunuka, hiyo bara mavi kunuka. Tunataka kujimogoa mogoa hivi, tutakuja kushikishana adabu siku moja. Sasa huo ndio ukweli, kwa sababu hii rasimu. Halafu vitu vingine vya ajabu, hivi asubuhi Warioba wajibu CCM. Nilikuwa Dar es Salaam asubuhi, nimepata ile gazeti, niliona kwenye TV asubuhi, nikaenda kulinunua. CCM wasiseme kitu, labda nisome, maana nisiwe mnafiki. Anasema hii serikali tatu hii ilikuwa inasema toka zamani. Kwa hiyo kwenye simple language ni kwamba sio wamefuata maoni ya watu waliokusanya mwaka jana. Haya ni maneno ya miaka 10, 20 iliyopita. Kwa sababu tunajua G55, kama kuna watu wanafahamu hilo. G55. G55 walikuwa ni wabunge wa bara, walikuwa wanataka Tanganyika. Wakati huo marehemu Nyerere alikuwa kisha, ndio maana namuita marehemu, alikuwa kisha kufa. Alikuwa yu hai lakini sio rais. Ukafanyika mkutano wa CCM Dar es Salaam, hakuitwa, na yeye kawaida mzee anaitwa ili naye akaja on his own kutoka Butiama kuja Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam airport hakuna reception. Madereva taxi wakawa wanamuita mzee Kifimbo, mzee Kifimbo, wakampa lift mpaka nyumbani kwake. Kafika nyumbani kwake, nyumba ina matakataka all over the place. Akampigia simu marehemu Mahundi, alikuwa Inspector General of Police, kuhusu hali hiyo. Wakahamishwa watumishi wa Police Officers Mess waende kumsafishia mzee pale na chakula na mambo mengine. Na yeye akawa wa mwanzo kufika Diamond Jubilee kwenye kikao kile, na akawaambia hao ambao wanataka serikali tatu watungoje nje, humu sisi tumeingia kwenye serikali kwa sababu ya serikali mbili. Kwa hiyo wanataka serikali tatu wagoje nje. Sasa nasema sio news kwamba ishasemwa toka zamani, lakini ilikataliwa wakati huo na ikaendelea kukataliwa mpaka juzi juzi, ambapo kwamba yeye anasema hili si swala geni, swala la zamani. Sasa kama swala la zamani, kwa hiyo analitimiza ule msimamo wa zamani, au yeye ni G55?
Sie basi atoe rasimu ile ambayo ni muwafaka kwa watu wote. Mzee Karume hajawa mjinga aliposema serikali, alipokubali serikali mbili, hakuwa mjinga. Na ujinga wa mzee Karume, kama alikuwa mjinga, wala mapinduzi nchi hii asingetokea. Mimi sitaki kuelezea habari ya CCM, lakini nataka kwa sababu I knew this thing. Hata huko Lancaster House, baada ya mabishano marefu, mzee Karume akasema kila kitu siku ya pili ile ndiyo sawa, yes sir, yes sir, yes sir, warudi. Waliporudi hapa, mapinduzi haya ya nchi hii yalikuwa yanasema hivi, ni mapinduzi ya umwagaji damu, na watu walikuwa wanakwenda misikitini siku ya mapinduzi kuwaombea waliokufa kwenye mapinduzi. Au hamjui haya? Lakini sasa hivi hao watu walioua watu wenzao kwenye mapinduzi na hao walikuwa wanaonea huruma wengine wako pamoja Ikulu. Sasa swala linafuata ni lipi? Nakumbuka siasa za nyuma nyuma karibuni hapa, watu walikuwa wanasema wanataka katiba yao kama ilivyokuwa walipopata uhuru 63. Nchi hii haikupata uhuru mwaka 63. Nataka mtu aseme hapa, huyu anayesema nchi hii ilipata uhuru 63. 63 ilikuwa Zanzibar huru chini ya sultani. Sasa sultani ni Makunduchi au ni Mbambi? Sasa hiyo ndio hali halisi. Sasa hivi hakuna mtu ana uhuru wa nchi umeletwa na mapinduzi. Na kama nilivyokushasema mwanzo, mapinduzi yanasemwa lazima yalindwe na wale anti mapinduzi people. Hii rasimu itatusaidia tu kuvunja mapinduzi yaliyofanyika 64. Kwa sababu hizi dosari kuna mtu anafaidika. Na mimi nawaona, kwa sababu ushawahi kuona picha ya ndugu Warioba na wajumbe. I can pinpoint nani anaweza kufurahia haya na nani anaweza kuyakasirikia haya, lakini nani amesema nini kwenye kikao kabla ya hii kutengenezwa, that much I don't know. Lakini nasema kuna mkono wa Wazanzibari, and this is high time Wazanzibari wanakaa na kuweka msimamo kwenye masuala ya nchi yao. Sisi wengine tuko magharibi karibu futari, lakini nyie wengine ndio sijui mko saa 4 hata msikitini hamjaenda mchana. Tafadhali do your level best. Nyie wasomi, kama hizi hakuna hivyo, hao viongozi wa shule huko shule zenu hizo hawawezi wakatengeneza hii tu. Tutatoa kopi moja, toeni makabrashi tena, mfuateni ustadhi hapa. Samahani, nakuta ustadhi, mfuateni ustadhi kule anakuweka michorochoro tu ndio hiyo mtolewe. Halafu ukisimama bishana na mtu kwenye hiyo, hizi ni contradictions, na haiwezekani katiba ikawa na so many contradictions, kila page ina contradiction. Katiba ya zamani ipo, yale mazuri ya katiba ya zamani yahamishiwe huko, yale yasiyofaa yaondolewe, na kwa maelezo yake tu. Lakini kama tunaendelea hivi ilivyo, kesho na kesho kutwa tusimtafute mchawi. Wachawi ni nyinyi mliokuwepo hapa, ndio wachawi. Kwa sababu mkinyamaza hapa mtakwenda kusemea wapi? Semeni hapa yote, na kama kuna taratibu, kwa nini tusiandike haya yote yanayosemwa hapa tukampelekea Warioba? Si mkusanyiko, hakuna procedure ya kudai haki isipokuwa mbaya kufanya vurugu. Sisi tukiwa organize, tukitengeneza rasimu, Maelezo yetu hapa tulioongea, tutawapelekea kopi watu wote. Tutampelekea kopi Rais wa Zanzibar na makamu zake, tutampelekea kopi Rais wa Muungano, tutapeleka kopi kwa hiyo tume, wajue these are the feelings of Wazanzibari wao ovyo mitaani. Sisi sio CUF, sio CCM hapa. Kila mtu ana faith yake, shauri lake. Lakini he is the common man in the street, analia. Na sio common man wa kawaida, he is a common man with a difference. He has been to school. Kwa hiyo ana difference hiyo. Na we want cognizance ya mkusanyiko huu mbele ya wanaohusika ili watizame. Kwa sababu swala hili huko linakokwenda litakuja kupigwa kura. Mimi nimesikiliza vipindi chungu zima vya hao wanaoongelea kuhusu rasimu. Nilitaka kulia. People are ignorant, na ndio hao wakina Warioba wanataka waende wakae waseme halafu wayaunganishe. Mtu aseme tu huko kwenye wilaya yake au huko mkoani kwake, hao watu walikuwa kwenye kamati hizo za rasimu ni watu wa kategori gani? Kwa sababu hii katiba is a very complex thing, si nyepesi kwa maneno yake yalivyo. Unaposema kifungu cha 20 kinatofautiana na kifungu cha 10, you must have gone to school. Sasa kubabatizana tuache. Kwa hiyo ni ombi langu kwenu, kama alivyokushasema mwenyekiti, kwamba tukae tulizungumzie hili swala kiundani. Ulilokuwa nayo moyoni liseme hapa. Vigenge vya huko nje havitupeleki mbali, kwa sababu ni sehemu moja ya silika yetu. Kusema kwenye vijiwe, number 1, mtu ukimuuliza peke yake hawezi kukupa jibu, kwa sababu hilo swali lenyewe au hoja yenyewe it was implanted in his brain in a third party. Sasa hapa kuna watu karibu 100 au 200 independent thinking people. Education imehusishwa humu ndani. Wewe education isiwe sehemu ya shughuli za muungano, halafu unataka kugombana na Kenya kwenye kutaka kazi, utaipata vipi? Unataka kugombana na Uganda kwenye kazi, kwenye community, utaipata vipi? Na our educational system tunaifahamu. Mimi sitaki kuwa mnafiki. Mwaka huu wamefeli watu wengi, mwakani wanapasi watu wengi. Ni tabia yetu. Sasa kuna mambo mazuri mazuri ya muungano na kuna mambo mabaya mabaya ya muungano. Yale mabaya yasemwe ili Wazanzibari na Wabara wapate nafasi ya kukaa pamoja kuyatatua. Sio kwa sababu tatizo ambalo mpaka limejitokeza mpaka sasa hivi ni kwamba mambo haya yameonekana kama makubwa mapya sana, kwa sababu yameanza kuzungumzwa mwaka jana na mwaka juzi. Mwalimu alikuwa hapendi kuyazungumza kwa sababu anasema ukikaa wewe na kaka yako nyumba moja, asubuhi ukitoka usiage, sababu ukiaga utaambiwa pesa ya samaki hujatoa. Wewe ukikurupuka una pesa, mwekeshe shemeji yako chini ya busati, ataziona, atanunua samaki. Na ndiyo maana huu muungano umeweza kusurvive the way it is, kwa sababu ya kutochokonoana chokonoana. Sasa tunaruhusu serikali tatu, maana yake ni kwamba tunaruhusu mtu mmoja aseme sitaki, bila ya kujali mwenzie anaumia. Serikali ya muungano hapa ilitoa mishahara kwa wafanyakazi wa Zanzibar.
Alivyokuwa Rais Benjamin Mkapa. Sio kitu cha ajabu, lakini kulikuwa na serikali ya Tanganyika, Mkapa asingetoa, angelitoa kutoka wapi? Lakini ya Consolidated Fund Zanzibar hawana mishahara, ni wafanyakazi wa serikali, walipwe pesa zao, na sijui kama hiyo imekwisha kwisha vipi. Hizo ndio hekima za muungano wa serikali hizo mbili. Lakini kulikuwa na serikali ya Tanganyika, ingebidi aende serikali ya Tanganyika akaombe pesa ambao angekataa. Zanzibar walikuwa na jeti zile za serikali baada ya mapinduzi, zikachukuliwa zikaingia kwenye muungano, zimetumika sasa hivi nadhani zimekwisha kutoka karibu kutoka mzee Karume yu hai. Sasa tukianza polisi sijui kila mtu na wake. Marekani kule wengine wengi hamjafika. Ukifika mtu anasema nimefika mimi FBI, we toka. Nchi moja hiyo. We toka nifanye kazi mimi. Kumpigi saluti mtu anakuletea matatizo. Sasa tunataka na hayo yahamie hapa. Wamarekani is a simple thing. Sisi kwetu balaa yake kila mtu anaifahamu itakuwaje. Kama unakumbuka marehemu alikuwa makamu wa rais, waziri kiongozi, walipokamata pesa airport Dar es Salaam, dhahabu nadhani, zikaleta mkwaruzano, kwa sababu yeye alisema achiwe, na waziri mwingine akaja akasema haiwezekani, vurugu, mtu mmoja akaenda na maji. Sasa nasema tusije tukaruhusu kugawanywa gawanywa kwa kutoshelezesha nafsi zetu. Tanzania is very vulnerable kwenye vitu vingi ambavyo it is high time tukiviona tuvikemee kwa sauti kubwa, na sio tuviache vituathiri alafu tulalamike. Haisaidii kitu. Mimi nilikuwa mwanasheria mkuu wakati ZRB na TRA zinaundwa. Bara wakasema hawataki kuunda shirika la kukusanya pesa. Zanzibar wakang'ang'ania lazima waunde shirika la kukusanya pesa. Na mimi nilikuwa kwenye ujumbe wa Zanzibar na waziri wangu wa fedha na katibu mkuu na wengine. Ni political gimmick iliyotokea, lakini mwisho wa siku Zanzibar kaunda ZRB. Obviously ZRB ni mzigo kwenye serikali ya Zanzibar, kwa sababu wale wanachukua pesa na TRA wanachukua pesa vile vile za mishahara kutoka kwenye mfuko ule wa pamoja. Tuna Navy hapa, kuna KMKM, tuna magereza hapa, chuo cha mafunzo. Mwisho wa siku Zanzibar spends over half his money kwenye hizo institution ambazo zingekuwa better off kwenye muungano. Sasa mtu asitaka muungano na viashiria vya kukataa muungano ndivyo hivi. Zile difference zilizokuwa kwenye vitabu hiki ndizo maashirio ya ubovu au kutokuwepo muungano. Sasa tujiulize, hatutaki muungano? Kama tunautaka, let's do away with this. Tuyakatae yalikuwemo humu kwa sauti nzito. Hata kama nyie vyuo mtamtuma mtu kwa Warioba, mtumeni kupeleka maamuzi Yatakayofanywa leo baada ya kikao hiki, mtakavyoamua, mpelekeni, we don't want this. Wewe ndio nitarudia rudia kwa sababu kama katiba hii imefanywa, hayo madodoso ya rasimu hii yapo kwa wakubwa, walengwa ambao ndio sisi, hayakufika, hayakuelezwa. Wangechukua siku mbili siku tatu wakatoa articles, watu wangezipata wakasoma kitu gani kimeandikwa. Lakini mimi siamini kwamba haya yaliokuwemo humu ndio hayo waliyopokea mikoani, kwa sababu watu wa mikoani, ingawa huko kwenye kamati hii kuna marafiki zangu wengi, watu wa mikoani hawakuiandika hii, wala this is not a true vision ya waliyosema mikoani. Hii ni msimamo wa tume, na kwa sababu ni msimamo wa tume, kama hatutaki tuwaambie, sio kutuuzia vikundi vidogo vidogo vichochoroni huko. Hii ndio wewe kwetu kule kwa hani hapo ndugu hii itasomeka kweli, alafu tuelewane kwenye kikao. Sasa kwa hani afadhali huko, kwa kwingine kwa original Bumbwini Makunduchi, they have to read this, it's in English au Kiswahili? Kiswahili. Lakini ukipeleka Makunduchi hii mpaka waielewe hii, wajue kifungu cha 20 na 200 vinatofautiana. Wewe uko chuo kikuu ina ngoma inawaka. Sasa Makunduchi itakuwaje? Sasa nasema Wazanzibari wane tuache undumila kuwili, kwa sababu nasema there's a lot of poison from Zanzibar in this book than what we can see. Kuna matatizo ya wakubwa wameruhusu wamepita pita, lakini kuna a lot of poison na watu kuvunjika muungano. Ngoja nikwambieni bwana, sisi ndio hao hao na nyie ndio hao hao. Tanzania na mabalozi sijui 100. Kuna Wazanzibari wanafikiria kwa sababu Wazanzibari kwenye mabalozi wako 10 na 90 wa bara, wakichomolewa wale muungano hakuna, kutakuwa na mabalozi 100 kutoka Zanzibar. Lakini hawaelezi wa Makunduchi kwamba mabalozi 100 they will cost us this much amount of money. Hawaelezi. Tutasikia tunaambiwa tutasaidiwa na Boneo. Boneo yule mzee wangu karibu anataka kufa, ana vijana wake wawili. Kama nasoma magazeti huko huko na huko wanasema hao jamaa zake, watu ambao waliweza kumweka Michael Jackson na ujanja wote ule acheze Ikulu kule uwani, Waboneo wachungulie kwenye bustani ya Ikulu hivi bure. Michael Jackson ana ndege ya peke yake kutoka Marekani mpaka Boneo, kapanda peke yake, chumba chake kimoja shilingi milioni 10 si, lakini kakata viuno pale, Waboneo wanatizama tu, wanaona kama chizi. Sasa au tusaidiwe hapo katikati kwa ndugu zetu wengine walikuwa mabwana zetu zamani, wamekuja juzi, wamekwenda bara kutaka kununua ng'ombe. Waje Zanzibar kwenda wapi? Kwenda pwani, kuna Mwarabu anaogelea. Sasa hebu twende sawa sawa. Mimi sikatai mtu kuweka faith on a friend, lakini haituwezi kuwa tunavurugana besi nitakwenda kwa mjomba. Hatuna mjomba wa Zanzibar kama hamna habari. Hatuna mjomba. Wajomba ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tusiruhusu politics za mjomba atakuja, tutaumia. Kuna Tamaduni wa saa mie nimezoea kubwabwaja, sina mpangilio. Lakini nasema jamani, tukubaliane, makoordineta wa hii andikeni haya kwangu, mnaweza mkaweka puruzai, lakini haya madubasha mengine ombeni kutoka kwa wawakilishi wetu hapa watoe photocopy ya sehemu zote zile zinazo contradict with a little notation pale chini, mpelekeni Warioba. Sio sisi tumemwajiri sisi, anakaa pale kwa kutumia kodi yetu, si kama na mimi nimelipa, lakini ndio pesa anazotumia. Tutoe nafasi asome. Kesho kutwa la kutokea likitokea, tutajua kumuonesha kidole. Naona nimalizie hapo ili mambo yaendelee.
Asante sana mgeni rasmi kwa kuwakumbusha vijana kwamba haya maswala sio mepesi kama tunavyoyaona, na umejaribisha kuwagusia gusia mambo ya historia. Kwa hiyo umeniandalia uwanja mzuri wa mimi kuweza kuendelea. Mnaniruhusu nizungumze nimekaa? Asante sana. Kwa kuanzia, kwanza, Mzanzibari ni nani? Kuna mtu yote anaweza kunipa nini maana ya neno Mzanzibari? Labda kwa kuokoa wakati, neno Zanzibar linatokana na neno la Kiajemi Zenjibar. Zenj kwa Kiingereza black, bar nchi. Imezama hiyo. Zanzibar kwa Kiajemi maana yake nchi ya watu weusi. Ni sawa ama sio sawa na historia? Na wakati huo kulikuwa himaya ya Zanzibar ilikuwa inaanzia Ethiopia inashuka mpaka huko kusini mwa Afrika. Orthodox ndio inakwenda mpaka Urusi ya sultani. Sasa wakati wa sultani walikuwa wanasema ukipiga zumari
Tatu makao makuu yake atakuwa wapi? Kuna mambo mengi ya kuchangia, lakini muda hautoshi. Nashukuru. Kwa kumalizia, vijana wa vyuoni tupigane mwanzo mwisho kwa.